Mtazamaji wa NYTV, tuko safarini. Safari hii ni kuelekea kule Njombe, ni katika maadhimisho ya miaka 85 ya uwepo wa kanisa la TAG hapa nchini. Maadhimisho haya yalizinduliwa rasmi mnamo tarehe 6 Januari pale Dar es Salaam na Askofu Mkuu Dr. Barnabas Mtokambali ndiye aliyezindua maadhimisho haya. Na kuanzia kesho mpaka siku ya Jumamosi, idara ya maombi itakuwa na kongamano la kuadhimisha maadhimisho haya ya uwepo wa kanisa la TAG hapa nchini. Na hivyo NYTV mtazamaji, tupo kukuletea tukio hili la baraka sana litakalofanyika kule Njombe kuanzia siku ya kesho mpaka siku ya Jumamosi. Usikose kufuatilia NYTV kwa habari na matukio mbalimbali, burudani. Lakini pia mtazamaji, kama ambavyo unaona hapa tulipofikia ni Mlima Kitonga. Kama ambavyo unaweza ukaona nyuma yangu ni matengenezo ya barabara hii ili kuwezesha pia urahisi wa kupishana kwa magari. Kama ambavyo tunajua barabara hii imekuwa na changamoto ya kupishana kwa magari kutokana na wembamba wa barabara. Hivyo basi serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweza kuwakumbuka pia watumiaji wa barabara hii, na hivyo kama ambavyo unaweza ukaona ni upanuzi wa barabara hii ili kuhakikisha wapitaji na watumiaji wa barabara hii wanapita bila wasiwasi. Basi mtazamaji wa NYTV, ni kusihi sana usikose kuweza kufuatilia tukio hili la baraka sana litakalofanyika kule Njombe. Mimi ni Messi Malio, tutakuwa pamoja kuhakikisha tunakuletea tukio hili la baraka, na bila shaka utabarikiwa sana kuanzia siku ya kesho mpaka Jumamosi. Na mtazamaji, kama ambavyo nimekuambia tuko Mlima Kitonga, lakini hatuko peke yetu. Tuko na mkurugenzi wa idara hii ya maombi, Mchungaji Christopher Madembwe. Yeye tuko sambamba kuhakikisha tunakwenda kufanikisha hili ambalo linatupeleka kule Njombe. Mchungaji atatuambia yale ambayo amekuandalia wewe mtazamaji, ili wewe ambaye uko mbali usikose kuifuatilia, lakini wewe ambaye ni mkazi wa Njombe usikose kufika katika kongamano hili. Wao ndo wanaotuzindulia kwenye upande wa idara ya kwenye maadhimisho kwenye upande wa idara, na yeye ni idara ya maombi, kwa hiyo bila shaka anafungua vizuri njia ili idara nyingine ziweze kwenda vizuri. Mchungaji, Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Hongereni kwa huduma.
Tunashukuru Mungu ni mwema sana.
Watazamaji wanatamani kusikia kile ambacho kinatupeleka kule Njombe. Ni kitu gani umetuandalia wewe kama mkurugenzi kwenye idara hii ya maombi kwa wale ambao wanatamani kusikia?
Kwa kweli tumekuwa na wakati mzuri sana kama jinsi ambavyo tumekuwa na mpango mkakati wetu mzuri sana ambao umezaa vitu vizuri sana, na kipindi hiki tunalo jambo jema la kitaifa ambalo nchi nzima unaweza kushangaa katika kuanzia mwezi wa 3 mpaka mwezi wa 7 kutakuwa kuna mambo mazuri sana. Na kama sisi idara mwezi wa 3 ndo tuna jambo jema sana katika makanda mbalimbali. Tunayo maadhimisho ya idara. Na sisi idara ya maombi ndio tunaelekea kule Njombe, na ndiko ambako tunafanyia maadhimisho yetu. Na huko ndiko ambako Mungu wetu anakwenda kutukuzwa sana, kwa sababu haya maadhimisho yana lengo la kumuinua Mungu sana, kumadhimisha Mungu sana kwa matendo makuu ambayo Mungu ametufanyia tangu kanisa letu kuanza. Na ndio maana napenda kuambia ndugu zangu waliopo kanda ya huko na walioko njiani katika majimbo mbalimbali, karibuni sana, na moto unakwenda kuwaka, na Mungu wetu ni mwema na atakwenda kudhihirika kwa namna pekee sana.
Watazamaji wategemee nini? Vitu gani ambavyo umetuandalia? Maandalizi yapoje?
Maandalizi yako vizuri sana. Kwa kweli maandalizi yako vizuri sana, na kila jambo ambalo tumepangilia katika maadhimisho haya litakuwepo. Na tuna kwa mfano kama sisi pale tuna huduma ya maombezi, tuna huduma mbalimbali za kijamii ambazo tutakwenda. Kwa mfano kama sisi tutakwenda kutembelea magereza, tutakwenda kufanya mambo mbalimbali mahali pale, lakini pia tutakuwa tuna maadhimisho ambayo tutazunguka maeneo mbalimbali katika eneo lile mpaka kufika eneo la maadhimisho lenyewe. Yeah.
Pengine kwa wakazi wa pale Njombe ambao wako pale, una neno gani la kuambia ili kuwashawishi wasiweze kukosa kwenye hili tukio?
Mimi nilikuwa nawaambia tu kwamba wasikose katika mambo mazuri, siku zote yanahitaji watu. Kwa hiyo wao hili jambo linawahusu sana, kazi wa Njombe, wakazi wa maeneo ya Iringa na kanda zote, kanda yote kule Mbeya, basi tunawakaribisha sana wakaribie. Yes.
Mtazamaji, huyu ni mkurugenzi wa idara ya maombi ambaye wametuandalia Katika maadhimisho haya ambayo yanaenda kuanza siku ya kesho Jumamosi, siku ya kesho mpaka kufikia Jumamosi. Wewe ambaye ni mkazi wa Njombe, lakini pia wewe ambaye ni watu wa majirani na jimbo hili la Njombe, watu ambao wanatufuatilia kupitia chaneli yetu ya NYTV, nikusihi sana mtazamaji usikose kufuatilia jambo hili la baraka sana litakalofanyika kule Njombe kuanzia siku ya kesho mpaka siku ya Jumamosi. Uhondo utakuwepo kuanzia kesho mpaka Jumamosi. Hivyo basi nikusihi usiwe mbali na chaneli ya NYTV. Mtazamaji, niko na mama mkurugenzi wa idara hii ya maombi, mama mchungaji. Kwanza tusikie majina yako. Bwana asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Tuambie jina lako kwa mtazamaji anayekutazama, unaitwa mama nani?
Jina langu naitwa Happiness Madembwe.
Mungu akubariki kwa hilo tabasamu. Bila shaka kuna mambo mazuri umewaandalia wale wanaotazama NYTV pale. Wanajua mama mchungaji yeye ndo mpishi kwenye idara hii ya maombi. Mchungaji ni baba, alafu kuna mama ambaye anaandaa. Unawaambia nini watazamaji ambao wanakutazama we kama mama, ni vitu gani ambavyo umewaandalia kwenda kula?
Kule kiukweli, kwa watazamaji wanaoniangalia hapa, ni kitu cha baraka sana kinachoenda kufanyika kule. Unajua idara ya maombi ni idara nyeti sana, ambayo mimi kama mimi kwanza nipo kwa ajili ya kumsapoti mkurugenzi au mume wangu, namtia moyo kwa sababu ni idara nyeti sana, ni idara muhimu sana ndani ya kanisa. Kwa hiyo watarajie vitu vizuri sana huko Njombe tunakokwenda kwenye maadhimisho.
Unawaahidi nini?
Na waahidi watamwona Mungu. Ya, watamwona Mungu na Mungu yupo kutuhudumia pia.
Amen. Mungu akubariki sana.
Amina, Mungu akubariki na wewe pia.